شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Nikurekebisha kidogo tu uelewe, kidogo tu. Ndani ya Wakristo wapo miongoni mwao wanazuoni na wacha Mungu, na sifa yao hao wakijua haki, hao wacha Mungu na wanazuoni hao hawatakabari, wanaifuata. Na sifa yao nyingine, wakisikia maneno yaliyoteremshwa kwa Mungu wakayajua haya ni ya kweli, wanabubujikwa na machozi kwa haki walioifikia, na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao. Sifa nyingine kwamba mcha Mungu Mkristo na mwanazuoni sifa yake kufanyaje? Kusilimu.
Naweza kukuuliza au nisubiri swali?
Niulize.
Unasikia mwalimu? Katika aya hiyo kuna pointi ambayo nimeipata kwamba Wakristo miongoni mwao wamo wanazuoni na wacha Mungu, sawa?
Waliosilimu kuifuata.
Wakiijua haki huipata. Huwezi ukawa mcha Mungu kama hujaipata haki. Unanielewa ninachokwambia?
Nakuelewa.
Wamo wanazuoni kwanza, wasomi na wacha Mungu, wakijua haki huifuata. Sasa pale kinachofuata ni kwamba wameijua haki. Unasikia mwalimu?
Nakusikia sana.
Wameijua haki, wameifuata, ndo wacha Mungu. Uko hadi hapo?
Ndio.
Lakini unaposema kwamba Wakristo wamo wacha Mungu wakijua haki huifuata, sawa? Wakisha ifuata wanakuwa wacha Mungu, wanakuwa Kristo, wanakuwa Waislamu.
Yaani swali lako zuri sana sana. Unajua swali zuri,
Ndio nakuuliza, wakishaijua haki watakuwa bado ni Wakristo au watakuwa ni Waislamu?
watakuwa ni Waislamu.
Sasa huku inasema Wakristo hao wamo miongoni mwao wanazuoni na wacha Mungu, hapo hawajajua haki.
Sawa, twende hapo hapo sasa.
Inakuwaje mwalimu? Unawezaje kuwa mcha Mungu hujajua haki?
Subiri sasa. Wakristo ni wafuasi wa nani?
Wakristo
Wafuasi wa nani?
wa Yesu,
Kwa hiyo Wakristo wanamfuata nani?
Yesu
Kwa hiyo wakiwa wanamfuata Yesu wanakuwa wacha
Mungu
Alipotoka Yesu sasa, kwa imani yetu sisi, akaja mtume
Muhammad.
Sasa ili waendelee na uchamungu wao, wanatakiwa wamfuate mtume.
Rudia tena, fafanua
Mpe kidogo.
Usha naituma YouTube.
Wakristo wacha Mungu kweli wapo miongoni mwao wacha Mungu na wanazuoni, kwa sababu Wakristo ni wafuasi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo wanamfuata Yesu. Walipokuwa wanamfuata Yesu, kuna wengine walipinga, wengine wakakubali. Hawa waliokubali wakati wanamfuata Yesu matendo yake, hawa wacha Mungu. Alipoondoka Yesu, akaja Bwana Mtume Muhammad. Alipokuja Mtume Muhammad, wale Wakristo wapo, wale Wakristo wacha Mungu wapo, lakini kwa sababu utawala wa Jakaya umekwisha, umekuja utawala wa Magufuli, wanatakiwa wahame katika utawala wa Jakaya waingie utawala wa Magufuli, kwa sababu utawala wa Yesu umepita. Sasa amekuja mtawala mwingine, Bwana Mtume Muhammad. Wanatakiwa watoke sasa wasogee kwa Bwana Mtume. Ndo pale wakisikia maneno yanayoteremshwa kutoka kwa Mungu wao, utawaona wanatokwa na nini? Na machozi. Alafu anasema haki imetufikia. Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao, wanaona sasa tunatoka kwa Bwana Yesu tunakuja kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Na Bwana Yesu yeye alikuja kwa taifa maalum. Basi lile taifa alilotumwa lake lile lilikuwa la Waisraeli peke yao. Alipokuja Muhammad, Mungu akamwambia kwa dunia nzima. Sasa 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo inasema, akajibu akasema,
Ndiyo Bwana Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Takbir. Waislamu takbir. Mada tamu, muda unakimbia, mchungaji yupo, basi mambo yamekwenda ovyo ovyo. Yaani wewe kaka ungekuwa unafika saa 9, yaani wewe una akili za pekee, una maswali, yaani sikutegemea maswali kama haya. Na hizo ndo changamoto ninazozitaka mimi nizipate. Umeuliza swali yaani gumu, alafu swali ambalo linahitaji akili. Hao washaitwa wacha Mungu, maana yake haki washaijua. Vipi wasilimu hapo ndo waitwa wacha Mungu? Bwana, umeliona hilo kule? Haya inatakiwa akili ya kufanya kazi. Sio mtu anakuja kuuliza sijui nini nini. Yaani unauliza maswali mwenyewe na kama nimekutana na mtu anauliza swali. Mimi nishaulizwa swali kaka, tuliulizwa swali meza yote tukajificha. Unakumbuka lile lako ile? Kristo kapanda katika meza na maswali mawili. Swali la kwanza, Waislamu mnaamini Qur'an? Na mimi nauliza, Waislamu mnaamini Qur'an? Mbona mna sita sita, mnaamini? Na sisi tukajibu ndio. Tukaulizwa Qur'ani ina tofauti, mabwana Qur'ani inatofautiana? Tukamwambia haina tofauti hiyo. Akasema nikiona tofauti, angalia mtu alivyokuja alivyotuiga, nikiona tofauti. Tukamwambia 4:89 Qur'ani, Mungu kajibu, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi la lawajadu fi ikhtilafan kathira. Mungu anasema kwa nini makafiri hawazingatii Qur'an? Lau kama ingekuwa haijatoka kwa Mungu wa kweli wangekuta ndani yake kuna tofauti nyingi sana. Tukamwambia ukitoa tofauti hiyo sio ya Mungu hiyo. Mabwana tulipigwa 23:101 Qur'ani, swali lilianza hapo. Wanufikha fi suri, siku ya kiyama litapulizwa baragumu, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaaluna, hakuna kujuana siku ya kiyama wala hakuna kuulizana. Tukaulizwa swali kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anasema siku ya kiyama hamuulizani. Kweli? Tukamwambia kweli, siku ya kiyama hatuulizani, kwa sababu likulli mri'in yaumaidhin sha'nu yughni, kila mtu ana jambo lake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, kila mtu atakuwa anamkimbia mwenzi, hapa hakuna fursa ya kuulizana. Tukapigwa 37:27 Qur'an. Mungu anasema siku ya kiyama, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaaluna, watu wataelekeana ubaziu na ubaziu, wanafanyaje? Wanaulizana. Aya ya kwanza Mungu anasema siku ya kiyama mabwana hatufanyeje? Hatuulizani. Aya ya pili Mungu anasema siku ya kiyama tutafanyaje? Tutaulizana. Swali likaja hapo, hizi tofauti sio tofauti? Ni Waislamu mnasema Ushaulizwa swali kama hilo utasemaje? Allahu a'lam bimuradihi. Sio unapokimbiliaga Mungu anajua zaidi. Unaweka tafdhili pale kwamba Mungu anajua zaidi. Swali limekuja na watu tumechanganyikiwa. Aliyekuwa mezani hapa anajificha chini ya meza kajificha, mwenye Biblia kachukua, mwenye Qur'ani kachukua, anayekwenda chooni ndo anaenda. Wakristo kule Yesu, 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 si mchezo. Mwenyekiti akapiga maneno, anauliza vipi bado? Tunamwambia bado. Anaambiwa likadogo ukajibu swali, anasema mimi siwezi kujibu swali leo, niachie. Tunamwambia mwenyekiti, panda mwenyewe ukajibu swali leo, kazi yako mwenyewe. Anasema mimi kazi yangu kupandisha wahadhiri, kama hamtaki basi. Maiki yetu ilikuwa wazi, sauti ikaingia ikatoa, jamaa akasikia, akasema gombaneni lakini mtajibu swali. Shehe, siku ile ilikuwa balaa. Kula ikadondoka kwangu, Shafi kajibu swali, nikamwambia rekebisheni Kiswahili. Semeni Shafi kajaribu kujibu swali, mimi sijui. Nikajua Shafi kajaribu, mimi nikaenda pale kwanza nikamwambia Mungu, dini yako mimi shanishinda, kama uitaki shauri yako mimi nihusu. Sometimes Mungu unamshikisha penalti. Kwani babu yake Mtume alifanyaje Mungu? Jamani, kwenda kuvunja kamba ilikuwa alichukua ngamia 100, akamwambia ngamia anachukua na kamba anavunja. Akamwambia ngamia wangu ile kamba ina mwenyewe, akikuruhusu basi. Maneno mabaya alimwambia Mungu yale. Mungu akona ile balaa, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi alam yaj'al kaidahum fi wa arsala alaihim tayran tarmihim bihijaratin min faj'alahum ka'asfi. Na mimi nikamwambia Mungu, dini yako ishanishinda, ukiacha basi. Hapo nikamwambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nikamwambia chukua mic, akachukua 21 23 Mathayo. Yesu kaulizwa swali kabla hajajibu, naye anauliza swali, mpe swali na swali linazaa nini? Akasema linazaa jibu. Kwa hiyo mimi nimeniuliza swali na mimi nikikuuliza swali tumejifunza kwa nani? Kwa sema kwa Yesu. Nikamwambia kilichokufanya utoke kwenye Uislamu ndio kwenye Ukristo nini? Yaani akijaribu pale tuhamie mada nyingine tutoke huku sipande tena, atajibu mtu mwingine. Pita da. Akaniambia acha mtoto jibu swali. Mimi nikakasirika, swali gani? Qur'ani inasema siku ya kiyama muulizani na mtaulizana, tofauti sio tofauti. Nikamwambia hamna tofauti yoyote hapo. Alafu nikawaangalia wahadhiri wote wakashika mikono ya kichwa. Akaniuliza wewe una akili? Nikamwambia nazo. Kwa nini? Nikamwambia siku ya kiyama hatuulizani na siku hiyo tutaulizana. Wewe unasemaje? Akasema naomba haya inayofanyaje kwamba siku ya kiyama hamuulizani na mtaulizana? Nikamwambia 39:68 Qur'an. Sijui hata ilipotokea, mimi nimetoa nikasema itajua huko mbele kwa mbele. Mungu anasema wanufikha fi suri, siku ya kiyama litapulizwa baragumu. Nikamwambia mpe. Mungu anasema siku ya kiyama litapulizwa nini? Akasema baragumu. Endelea. Faswaika man fi samawati wa man fil ardh, watatoka roho wanadamu wote wa mbinguni na ardhi. Nikamwambia mpe. Mungu anasema baada ya kupulizwa baragumu wanadamu tutafanyaje? Akasema tutatoka roho. Nini maana kutoka roho? Akasema kutoka roho maana yake kufa. Kwa hiyo kitu cha kwanza siku ya kiyama tunafanyaje? Akasema kitu cha kwanza siku ya kiyama tunakufa. Nikamwambia swali linakuja, watu wakifa wanaweza kuongea? Akasema hawa waongei wamekufa. Nikamwambia hapo ndo Mungu anasema wala yatasaaluna, hapo hatuulizani kwa sababu tumekufa. Akasema hiyo ya kuulizana endelea. Thumma nufiya fihi ukhra, kisha hapo hapo likapulizwa baragumu jengine. Faidhahum qiyamu yanduruna, watu watasimama wanatazama na mpe. Nikamwambia badala ya hapo Mungu anasema litapulizwa baragumu jengine, tutasimama tunafanyaje? Akasema tunatazamana. Watu watazamana kama mimi na wewe, wanaongea waongee. Akasema shehe, kwa sababu walikufa wamefufuliwa, wanatazamana hawa shehe, sina wasiwasi, wanaongea. Nikamwambia hapo ndo Mungu anasema aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaluna, tutaelekeana baadhi na baadhi, tunafanyaje? Tunaulizana nini? 36:52, man ba'athana min marqadina, nani katufufua katika usingizi wetu? Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Haya ndio Mungu ameyatolea ahadi na manabii wamesema kweli. Nikamwambia chukua maiki, unasemaje? Akasema nimeelewa. Kwa mara ya kwanza nilibebwa kama mfalme siku hiyo, watu sita wamekaa kwenye kitabu, nimekaa juu kule napigiwa takbira mpaka msikitini. Ukienda maeneo hayo kusema mimi sio shehe, wanakupiga.